Mvua ya El Nino inapotarajiwa kunyesha kwa muda wa miezi 2 hadi miezi 5.
The El Nino duration is estimated to last 2 to 5 months.
Wakulima kote nchini na ambao hawajavuna vyakula vyao wameshauriwa kuvuna kwa upesi na kuhifadhi mazao yao ili yasije yakaharibika na maji. Serikali za kaunti pia zikihimizwa kuondoa taka katika mitaro ya kupitisha maji, hasa kaunti zilizo mijini.
To move to higher grounds. On the other hand, we would like to urge our farmers, especially those with grains, to harvest and store their produce early.
We are advising that we try our best to clear drainages and other waterways of all debris and so on. If we do that, especially in Nairobi, I think we will not see any floods.
Haya yanajia wakati ambao serikali ya kitaifa imehimizwa kutoa pesa za kaunti za mwezi wa 8 na wa 9 kwa baadhi ya kaunti ili waweze kujitayarisha vyema. Mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru pia akiuliza serikali kushirikiana na Benki Kuu ya Dunia ili waweze kupata hela zilizotengwa za kukabiliana na majanga kama mafuriko.
Maybe requesting the National Treasury to release the resources that are pending for the county governments to be able to put their emergency funds in place. Fund. In the World Bank, there is money for emergency that is usually given to countries when you're facing a situation like this. The resources available to Kenya is about $250 million.
Wakati huo huo, mashirika tofauti yasiyo ya kiserikali yameahidi kushirikiana na serikali ya kitaifa kama kuchimba visima vya kuhifadhi maji. Shirika la Msalaba Mwekundu kwa upande wao wakiahidi kuweka mikakati ya kuzisaidia familia zitakazoathirika kutokana na mafuriko.
So Kenya Red Cross is already prepositioning ourselves to support in these counties. As I said, our mandate is to complement government, and we are required at any sudden onset disaster to be ready to respond to the first 30,000 households.
Through this partnership with the KDF and the Ministry of Defense, assessed about 500 boreholes, prioritized 360 boreholes across the country, which need repairs, some of them very minor repairs, but also others some significant repairs, but also ensure that we complete them as quickly as possible.
Zablon Macharia, Undugu TV.